Okay, ukisoma Yohana 16 mstari wa 24 anasema Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16, 16 24 anasema hivi. Yohana 16:24 anasema hivi, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa hiyo unaona tutaomba, lakini ukirudi, hiyo ni 26. Ukirudi 24 pale anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo unaona tunaomba kwa jina la Kristo, kwa njia ya Kristo, lakini ukishajua wewe ni nani katika Kristo, ukiamini kazi aliyoifanya kwamba kama aliweza kufufuka katika wafu, nao unaweza kushinda hali ulio nayo. Kwa hiyo anasema ombeni nanyi mtapata. Kwa hiyo chochote unachokizungumza utakipata. Kwa hiyo ukiomba ukijua ulicho nacho katika Kristo Yesu, maana yake na nafasi ulio nayo, maana yake mambo yanakuwa vile ambavyo umeyatamani yao. Naomba nikuambie, anasema utakula matunda ya vinywa vyenu. Maneno yanabadili, maneno yanabadili hali. Words change situation, words change circumstances. Maneno yanabadili hali, yanabadili majira. Maneno yanabadili vitu ambavyo tunavipitia, hali tunazozipitia. Anasema mtakula matunda ya vinywa vyenu. Sasa tatizo sio kulizungumzia tatizo. Tatizo sio kulizungumzia tatizo. Ukianza kuelezea tatizo bado hujafanya chochote. Bwana, nimezunguka, nimeenda hospitali hii, nimeenda hospitali ile. Tatizo hili ni miaka 30 sasa, ni miaka 3. Ajira, nimemaliza chuo ni miaka 5 sasa, sina ajira. Mungu uko wapi? No, no, hapo hujatatua tatizo, naelezea tatizo. Na haikufaidishi chochote. Ni kama mtu anayepiga makelele tu. Hakuna chochote ambacho anakifanya. Zungumza na tatizo. Sema na tatizo. Liambie tatizo. Bwana, tatizo, ewe tatizo, ling'oka. Anasema utauambia mlima huu ng'oka. Alafu toa direction. Unataka nini kitokee? You need to speak to a thing. You need to speak to specific. Uzungumze specific kwenye kile kitu. Ngoja nikwambie, hatuombi kumbadilisha Mungu. Maombi yanabadilisha mambo, yanabadilisha hali, yanabadilisha nyakati. Maombi yanabadilisha. Maombi hayabadilishi Mungu. Kuna mtu anasema okay, yani kwa lugha ya Kiingereza tungesema prayer it changes things. Prayer changes things. Does not change God, but prayer, when you pray, you don't pray to change things, but you, I mean to change God. But when you pray, you change things. Kwa hiyo you change circumstances, you change the situation. Kwa hiyo through your words, after understanding your reality in Christ, everything, anything that you will pray, and everything after being specific to a situation, to a circumstances, mambo yanakuwa. Ngoja nikukumbushe baadhi ya mambo fulani. Ngoja nikukumbushe, ngoja nikukumbushe. Ngoja nikukumbushe, ngoja nikukumbushe. Ngoja nikukumbushe. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja kwa habari ya Yesu. I mean, ngoja nikukumbushe jambo moja. Unakumbuka ule wakati ambao Mungu anamwambia Ezekiel, akamuuliza hivi, unaweza hivi hii mifupa inaweza ikaishi tena? Alafu baadaye Mungu anamwambia Ezekiel, anasema okay, sijui wewe wajua Bwana, lakini Mungu anamwambia okay, unaweza kuambia mifupa specific direct, yani specific, alafu ana change kile anacho, iambie mifupa iwe hai tena, specific. Hakuanza mao Mungu anza kuelezea sijui hii, sijui lile, sijui kimeenda, sijui kimeenda. No, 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 no. Specific. Ezekiel, iambie mifupa hii iwe hai tena, na ikawa tena. Unakumbuka kwa habari ya Musa, walipofika kwenye ile bahari ya Shamu, wakaanza bahari imekuwa kubwa, hawana namna ya kupita. Unakumbuka Mungu alichomwambia? Anamwambia nyosha mkono, maana it's a point of direction, I mean point of authority. Nyosha fimbo yako juu ya bahari. Alafu hakusema ukinyosha anza kurudi sasa niambie Mungu nifanye. No, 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 anasema ukinyosha itakuwa. Unakumbuka wakati wanahitaji maji, hakuanza kulalaumu. Mungu akamwambia Musa, no, no, it has nothing to do with me, hainihusu mimi. Uambie mwamba utoe maji. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Chochote ambacho unakipitia kina nafasi ya kusikia, kina uwezo wa kusikia. Walipokuwa na uhitaji wa maji, mwamba uliweza kusikia. Musa alipouambia, alipopiga mwamba, maji yakatoka. Musa aliponyosha fimbo, maji yakatoka. Ezekiel alipoiambia mifupa, mifupa ikajaa nyama, ikawa kiumbe hai tena. Hali unayoipitia ni nini? Ni magonjwa.
Chochote kinasikia, ukiiambia yanatokea. Kansa ina sikio la kusikia, ukiambia ina nafasi ya kusikia, na ukiambia inatokea. Kwa hiyo una nafasi ya kuweza kuambia ikatokea. Chochote unachokitaka kinasikia. Kwa hiyo kizungumze, kiambie. Nimekuambia maombi yanabadilisha nyakati, maombi yanabadilisha vitu. Ngoja ukisoma kwenye Marko 5:25 hadi 34 pale utasikia, utaona kwa habari ya yule binti aliyetoka na damu miaka 12. Lakini kwenye hiyo miaka 12 yote ambayo alikuwa anatokwa na damu, Biblia inatuambia alisema moyoni mwake, nitaenda kushika pindo la vazi la Bwana Yesu. Ukisoma kwenye neno la Kiebrania, anazungumza, alikuwa akiendelea kusema mara kwa mara kwamba nikishika vazi la pindo la Bwana Yesu nitakuwa mzima. Na ndicho ambacho kilichotokea. Alipoenda kwa Yesu makutano, alipoenda kushika lile vazi la Bwana Yesu, sikia, akapokea uzima. Akapokea uzima. Yesu akasema, akawaambia wanafunzi, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenishika? Yesu alijua kwa sababu alisikia kwamba mimi nilisema nikigusa vazi la kwako nitakuwa mzima. Lakini ukisoma vizuri utaona anasema alisikia habari za Yesu. Now let me say this. A gospel, it's all about Christ. Ukimtoa Kristo, Yesu ndio anayeokoa. Yesu ndio anayeponya. Ukimtoa Yesu, there is no gospel. Hakusikia motivation speaking, I mean motivation messages. Hakusikia kwa habari ya biashara, alisikia kwa habari ya Yesu. Yesu ndio anayeokoa, Yesu ndio anayeponya, Yesu ndio anayeleta uhuisho. Kwa aliposikia, now the gospel, it's all about Christ. Ukimtoa Christ kwenye gospel, there is no salvation. Hello? Kwa hiyo aliposikia kwa habari za Yesu sasa ndio aliweza ku nanili. Kwa injili ukimtoa Yesu sio injili tena. Huyu mwanamke alisikia kwa habari za Yesu na aliposikia akasema sasa nitaenda. Unaona Yesu, huyu mwanamke, kitu cha ajabu sana. Hakusubiri kuuliza Yesu nifanye nini ili niweze kupona. Achana na wale watu wanaokuambia namna 10, hatua 10 za kupokea uponyaji wako. Huyu mtu alizungumza na tatizo lake akasema nikienda nikigusa vazi la Bwana Yesu nitakuwa mzima. Hapa sio hatua 5 za kupokea uponyaji. No, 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 no. Nikigusa. Hakukuweko na direction wala hapa kuclaim maandiko. Alijua. Mpendwa, kujua andiko ni jambo moja. Kujua nafasi yako, Yesu alichokifanya kwenye maisha yako ndicho kinachokupa ujasiri. Wewe ni nani katika Kristo? Hiko ndio kinachokupa ujasiri. Na ukikaa hapo una nafasi ya kuweza kunanili. Unaye Kristo. Sasa hebu ngoja nikuonyeshe. Unaye Kristo ndani yako. Kristo anakaa ndani yako. Huyu mwanamke alienda kugusa, alikuwa anamtafuta Yesu. Sasa wewe ambaye umemwamini Yesu, Yesu yuko ndani yako. Kama Yesu yuko ndani yako, manake una nafasi ya kuweza kubadilisha mambo. Huyu alikuwa anamtafuta Yesu, wewe Yesu uliyemwamini anakaa ndani yako. Hauhitaji anointed man. Hauhitaji mpaka uende kwa mchungaji, uende kwa nabii, uende kwa mtume. Yesu yuko ndani yako na nafasi ya kuweza kuzungumza. Unachotakiwa ni kusema juu ya tatizo, tatizo nalo litapokea. Sema juu ya changamoto, changamoto nayo itatoweka. Anasema utawaambia mlima huu ng'oka na utaondoka. Ngoja nikwambie, ili uweze kuombea mgonjwa unamhitaji Yesu, na ili uweze kujiombea wewe unamhitaji Yesu. Kwa hiyo kama Yesu anakaa ndani yako, husubiri mpaka Aman Mwakasege aje akuombee, husubiri mpaka mtumishi fulani aje akuombee. Una nafasi ya wewe mwenyewe kusema hali ina huipendi. Una nafasi ya kuweza kubadilisha. Kuna direction, I mean, kuna hali, kuna vitu ambavyo huvipendi kwenye maisha yako, una nafasi wewe ya kuweza kuzungumza. Kule unakotaka una nafasi ya kwenda. Anasema all things are possible to those who believe. Wewe ukiwa na muamini, anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kama unamwamini Kristo, yote yanawezekana. Change the direction of your life. Badilisha mwelekeo wa maisha yako. Una nafasi ya kuweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Anasema mauti na uzima uko kwenye nguvu ya kinywa. Kwa hiyo kwa kinywa chako una nafasi ya kuweza kubadilisha. Mahali pengine kwenye Mithali anasema utakula matunda ya kinywa chako. Kwa una nafasi ya kuweza kubadilisha. Acha kuzungumza negative.
Changamoto unayokutana nayo, acha kuelezea tatizo. Go direct, go specific. Tatizo wewe, ng'oka, litang'oka. Maji, toa mwamba, toa uzima, toa maji, itakuwa hivyo. Badilisha mwelekeo wa maisha yako. Unaumwa, tumia kinywa chako vizuri, tumia kinywa chako kubadilisha mwelekeo wa hali wa afya yako. Afya yako inasumbua, badilisha mwelekeo wa afya yako, kwamba ewe afya utapokea mzima. Ni watoto, badilisha mwelekeo wa watoto wako kwa kuzungumza juu ya tabia walizo nazo, kwa kuzungumza kile ambacho wao wanakitamani kiwe. Direct, you change the life by speaking. The words has power. Anasema hakuna kisichowezekana kwake. Watoto wanakusumbua, huna watoto, mtu wa Mungu, usianze kuzungumza nimekaa kwenye ndoa miaka 10 sina watoto. No, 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 no. Unataka nini? Ugumba, toka kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninapokea watoto kwa jina la Yesu. Unapokea, you receive, you declare, you claim. Unacho. Acha kulalamika, acha kulaumu. Zungumza juu ya tatizo, nao litakuwa. You can live a surplus life. Unaweza kuishi maisha ya ushindi, maisha ya ushujaa, maisha ya utoshelevu. Paulo anazungumza, ukisoma katika Wafilipi 4:19 pale, anasema Mungu atawajaza kwa wingi wa utajiri wake, sio kwa hali ya taifa, sio kwa ajili ya hali ya uchumi wa nchi, kwa wingi wa utajiri wake. Utajiri wake hautegemeani na hali ya nchi ilivyo. Utajiri wake upo, ni umilele katika Kristo Yesu. Unao uzima wa milele, unayo mamlaka, na yote aliyo nayo unayo wewe. Change the direction. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Ukisoma waraka wa Yohana 4:4 anasema kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Kama una imani katika Kristo Yesu, unaushinda ulimwengu. Na mimi ninakuombea kuanzia sasa, wewe ni mshindi siku zote, kama umemwamini Kristo. Na kama hujamwamini Kristo, una nafasi ya kufuatisha maneno haya. Fuatisha sala hii pamoja na mimi. Sema, E Bwana Yesu, mimi nimekuamini, ninakuamini kwa kazi ya msalaba. Kile ulichokifanya msalabani ni kwa ajili yangu. Ulikufa kwa ajili ya makosa yangu na dhambi zangu. Sasa ninapokea kwa imani na kwa shukurani kwamba Bwana, kuanzia leo nimekupokea na kukuamini na kuiamini kazi ya msalaba. Na kuanzia sasa mimi ni mshindi. Kuanzia sasa mimi ni mwenye haki. Kuanzia sasa mimi ni mtakatifu. Kuanzia sasa mimi nina haki ya kusimama mbele zako. Shetani na hali zake haziko kwangu. Asante kwa sababu umenihamisha kutoka ufalme wa giza na kuniketisha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Hebu funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu anayefuatilia kipindi hiki. Katika jina la Yesu, anayo mamlaka katika Kristo. Na yule aliyekuamini Bwana, endelea kumkuza katika imani ya kukujua wewe zaidi na neema iliyoko katika Kristo Yesu. Ninaenda kinyume na kila hali inayosumbua maisha yake. E Bwana, katika jina la Yesu, iwe ni magonjwa, iwe ni dhiki, iwe ni shida, iwe ni kazi, chochote walicho na wanachokihitaji Bwana kikawe halisi sana kwake katika jina la Yesu Kristo, ukawe mzima kuanzia sasa. Chochote na shauku ulio nayo, e Bwana, asiwe ni mtu anayezungumza kwa habari ya matatizo, asiwe ni mtu anayelaumu kwa habari ya matatizo, bali e Bwana akazungumze juu ya tatizo na akatoe direction ya maisha yake, akawe ni mtu anaweza kubadilisha hali ya maisha yake, lakini asiwe ni mtu anayejua kulalamika na kulaumu. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, imekuwa kwako. Amen. Na kama unaamini hivyo, Mungu akubariki sana. Ninaomba nikukumbushe mambo machache. Namba yangu ni 0717506295. Hiyo ni namba yangu ya Tigo. Namba yangu ya Voda ni 0743769289. 0743769289. Kama una lolote, una ushauri, una chochote, una nafasi ya kuweza kunitafuta kwenye hiyo namba, utanipata. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Mungu akubariki sana. Unaweza kualika na wengine, ukabonyeza na hiyo kengele hapo ili uwe wa kwanza kuweza kufuatilia. Lakini kama unahitaji maombi na ushauri, una nafasi ya kuweza kunitafuta. Mungu na akubariki sana. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwenye haki wa Mungu, una haki mbele za Mungu. Wewe ni shujaa siku zote, wewe ni mshindi siku zote, una haki mbele za Mungu, wewe ni mtakatifu. Haya mambo inabidi yakae sana kwenye akili yako. Umebarikiwa sana. Amen.